E bwana, kitu ambacho Dudubaya kakifanya kila mmoja kampongeza, kwa sababu siku zote waga wanamchukulia ni mtu fulani hivi ambaye waga anaongea vitu ambavyo havielewi, au sio? Yani ni kama vile mtu mwenyewe anajiita kichaa msema ukweli. Yani watu wanamuona ni kichaa, lakini yeye anasema okay, mimi ni kichaa lakini msema ukweli. Kwa hiyo leo kitu ambacho amekifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram, kila mmoja ameonekana kudropisha komenti yake pale chini na kukubali. Yani katika siku zote leo ndo sijaona comment ya tusi kwenye ukurasa wa Dudubaya. Yani leo ndo sijaona comment ya tusi kwenye ukurasa wa Dudubaya. Unajua kaongea nini? Kaongelea swala zima la kuhusiana na corona. Amesema kwamba hakuna nchi yenye wasanii wapumbavu kama hii Tanzania. Yani hakuna nchi ambayo ina wasanii ambao hawajielewi kama hii Tanzania, kwa sababu hao hao wasanii ambao wanasikia kwamba huko nchi za watu kuna majanga, yani nchi za watu ambako wenyewe wenye nchi wanaiogopa nchi yao, lakini wewe Mtanzania unaamua kutoka na kwenda kule. Sasa unatarajia nini? Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, tumsikilize Dudubaya kitu ambacho amekiongea leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu nije nikusomee comment za watu jinsi ambavyo wamemappreciate na kusema kabisa kwamba kweli Dudubaya sometime waga anaongea vitu ambavyo anavijua, au sio? Tumsikilize Dudubaya.
Hakuna taifa lenye wasanii wapumbavu kama Tanzania. Unakuta janga kama la corona linaitafuna dunia kwa watu wenye pesa kama Italy, madaktari 16 wamepoteza maisha, wahudumu manesi wameambukizwa corona 2600, na kule wenzetu wanalipwa pesa kila mwisho wa mwezi, hata akikaa nyumbani poa. Lakini sisi tukikaa nyumbani bila kazi tunaathirika kiasi gani? Tutaanza kula panya tunaoishi nao majumbani, hakuna cha hela ya mboga. Leo hii wasanii ndo wamekuwa kipao. Wenzetu wa nchi za Ulaya na Amerika, serikali zao zina kawaida kila mwisho wa mwezi kuwawekea pesa wananchi wao, hata wasiofanya kazi, kwenye akaunti zao, na maisha yanaendelea. Lakini hao hao ugonjwa wa korona unawatesa kila kuchwao na anapoteza maisha. Najiuliza kwetu Tanzania, Watanzania kula yetu yenyewe ni ya kutoka kwenye usafiri wa jumuiya, unatafuta ukipata cha mchana, unarudi nyumbani kinasongwa tunakula. Unatoka tena kutafuta cha usiku, kikipatikana kinasongwa tunakula, kisipopatikana tunalala bila kula. Najiuliza na ninamuomba Mwenyezi Mungu isije ikafikia hatua rais wetu Joseph Pombe Magufuli akatoa tamko stay home stay safe, yani baki nyumbani uwe salama. Hapo koloni itakuwa imeiteka Tanzania.
Sasa baada ya kuongea hivyo, Karima Story alichukua hii video na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yani ameiposti hiyo video alafu akaandika caption ambayo inasema kwamba konyagi sio chai jamani, hili dongo ni kwa Diamond. Yani Konki Master ukoje? Lakini yani hujaona video za wasanii wote, umeona bora umchambe Diamond, au sio? Maanake huyu hapa anasema kwamba Karima Story anasema kwamba hili dongo litakuwa ni kwa Diamond kwa sababu Diamond ndo anaonekana kabisa kwamba yeye hana shaka wala hana wasiwasi kuhusiana na swala zima la corona. Yani uko poa kabisa, maisha mengine yanaendelea. Comment ya kwanza hapa inasema kwamba kuna muda huyu jamaa waga anaongea ukweli sana, yani muda huu nimemkubali. Yani kwamba kuna muda Dudubaya waga anaongea ukweli bwana, yani siku zote si mtu tu wa kuongea bla bla, lakini waga kuna muda anaongea kitu cha ukweli. Kuna mwingine akasema kwamba huyu alichoongea ni sahihi kabisa 100%. Kozi unapoenda mwenyewe hawana amani ya nchi yao, yani kwamba unakuta msanii anatoka hapa Tanzania anaenda nchi za watu huko. Kwa hiyo hapa anasema kwamba unapoenda wenyewe ambapo unaenda huko hawana amani na nchi yao. Kumbi za starehe zimefungwa, viwanja vya mpira zimefungwa, matamasha yote yamefungwa, wenyewe wametulizana nyumbani. Sisi tunatoka huku tunaenda kufanya nini? Unaona, anasema kwamba kama sio kwenda huko na kutuletea corona hapa nyumbani. Dudubaya leo umeongea pointi sana. Unaona kwamba anasema kuna wasanii ambao unakuta wanafunga safari wanaenda huko nchi za watu, yani wenye nchi wenyewe wanaiogopa nchi yao, alafu wewe unaenda, wenyewe wametulizana nyumbani hawazunguki zunguki, lakini wewe Mtanzania unakuta unakata passport unaenda kule. Anasema unaenda kufanya nini kama sio kutuletea corona? Kuna mwingine hapa anasema kwamba leo umeongea point brother, nimekukubali sana japokuwa uso wako hauko poa.
Kuna mwingine akasema kwamba huyu mshikaji waga anasemaga ukweli japokuwa watu tunampuuzia. Unaona kwamba Dudubaya waga anasemaga ukweli japokuwa watu wanampuuzia. Kuna mwingine akasema kwamba leo Dudubaya kaongea point, lakini kuna mwingine akasema kwamba da, eti panya nacheka lakini moyoni inaniuma sana. Anasema tunaona Dudubaya amesema kwamba ikifika time ambayo kila mmoja hataruhusiwa kwenda kazini, kila mmoja ni kukaa nyumbani. Korona imeshaitafuna Tanzania, yani kila mmoja anatakiwa aache kazi akae nyumbani. Anasema kwamba kuna watu watakula panya. Kuna mwingine akasema kwamba kasema ukweli kabisa, Tanzania raia wake wajinga sana, yani hata rais wetu tunampa kazi sana jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da we jamaa, madawa jamani, sometime kumbe yanakufanya unakuwa na akili. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba da, ila leo umewasema vibaya WCB, kesho utataka msaada. Kuna mwingine akasema kwamba leo nimekuelewa sana brother. Mwingine akasema kwamba kweli jamani. Kuna mwingine akasema kumbe bado unaishi. Kuna mwingine akasema kwamba da, hapo ni baada ya maji kuyanywa, au sio? Maji meupe kuyanywa. Anasema kwamba hapo ni baada ya maji meupe kuyanywa. Unajua maji meupe ni nini? Maji meupe ni pombe, au sio? Makonyagi manini, au unakutaga meupe hivi. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hapo ni baada ya maji meupe kuyanywa. Kuna mwingine akasema kwamba bora viongozi wa serikali waingilie kati hili swala kwa sababu wasanii wanajifanya kama wao haliwaafekti. Unaona kwamba wasanii bwana, yani kwao ni kama vile ni kitu ambacho cha kawaida sana. Kuna mwingine hapa akasema kwamba hizi panya, anasema kwamba hizo panya si tutazitoa wapi kwa sababu na zenyewe zitakuwa zimekimbia uvunguni. Sijui anamaanisha nini, lakini anasema kwamba hizo panya tutazitoa wapi kwa sababu Dudubaya amesema kwamba ikifika time tutaanza kula panya. Unaona? Sasa huyu hapa Naisa anasema kwamba hata panya hizo tutazitoa wapi? Kuna mwingine akasema kwamba leo kaongea point brother. Kuna mwingine akasema kwamba sijui nicheke, sijui niache tu kucheka. Kuna mwingine unaona kwamba sijui nicheke, sijui niache tu kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba hii ya leo kali hapo, tutakula panya mi hoi jamani. Unaona kwamba hii ya leo kali hapo kwenye tutakula panya, akasema mi hoi jamani. Kuna mwingine akasema kwamba Konki, utakunywa mkojo maana konyagi zote hazitakuwa zinauzwa. Kuna mwingine akasema kwamba hapo kwenye panya naona kabisa ndo kitoweo chetu. Unaona kwamba anasema kwamba hapo kwenye panya ndo kitoweo chetu, anasema ndo kitoweo chetu kifuatacho, kwamba baada ya hili janga kuonekana kwamba litakuwa kubwa, anasema kwamba mimi naona hata mimi kwamba panya ndo kitakuwa kitoweo chetu. Kuna mwingine akasema kwamba da Konki, hebu kunywa soda hapo nitakuja kulipa. Kuna mwingine akasema kwamba kweli tutakula panya bro. Ake huyu hapa naye kamuunga mkono kwamba kweli siku zinavyozidi kusonga mbele siku moja tutakula panya. Kuna mwingine akasema kwamba bro, leo umeongea pointi, haujazingua hata kidogo. Kuna mwingine akasema kwamba mtakula panya nini? Kuna mwingine akasema kwamba nitamalizia kucheka kesho jamani. Unaona, komenti za watu ni nyingi sana ambazo nyingi zinaonekana kumkubali Dudubaya. Binafsi mwenyewe nimekubali kwa sababu ameongea pointi. By the way, ameongea pointi sana, ameongea pointi mno, au sio? Sababu hii corona Tanzania, tunaona ni kitu fulani tu hivi ambacho kinazoeleka, au sio? Yani ni kitu fulani hivi ambacho hakina effect, lakini kwenye mataifa ya wenzetu huko corona inaua, corona inaua tena sana sana sana. Fuatilia Italy, Italy kila siku wanakufa watu wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari. Unaona, ni kitu ambacho ni hatari, si cha kupuuzia. E bwana, vitu ni vile vile ambavyo unatakiwa ufanye ili kujikinga na corona. Nawa mikono yako, kumbuka kuwa na sanitizer, lakini vile vile kumbuka kujiweka mbali kidogo na makundi, au sio? Ya sehemu za mlundikano wa watu, basi jiepuke au epuka kwendapo. E bwana, tuwapisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.